Mtazamaji, ni kinyang'anyiro mwaka 2013. Tunakuuliza hii leo utoe maoni yako kuhusiana na zoezi la uteuzi hiyo kesho. Mtazamaji, matarajio yako ni yapi kuhusiana na zoezi la uteuzi? Nambari ni 8040 na kisha basi tutaweza kusomea maoni yenu kabla ya kukamilika kwa taarifa hizi spesheli za kinyang'anyiro mwaka 2013. Muungano wa Eagles hatimaye umevunja mbarika katika uchaguzi mkuu ujao, huku Raphael Tuju akitajwa kama mwenyekiti wa muungano wa Eagle. Na basi inaonekana taarifa hiyo bado iko jikoni. Tukiendelea zaidi ni kwamba waziri wa ustawishaji wa maeneo Fred Gumo ametangaza kujiuzulu siasani na kwamba hatawania kiti chochote, kiti cha useneta kaunti ya Nairobi. Gumo amesema wakati umefika kwa yeye kuachia Wakenya wengine kuongoza taifa hili. Amesema atamuunga mkono Raila Odinga katika azma yake ya kuingia Ikulu. Gumo amekuwa mbunge kwa zaidi ya miaka 30 na kuhudumu katika wadhifa wa waziri msaidizi kabla ya kuteuliwa kuwa waziri wa ustawishaji wa maeneo. Kujiondoa siasani kwa Gumo kuna kunja jamvi la wanasiasa mahiri Nairobi baada ya Beth Mugo pia kusalimu amri siasani.
I have decided to retire from politics peacefully. Not because of anything. I know if I run for any seat, I can still win. But I have thought that I also need my own time. I'm now 66 years old, and I think I have done enough for the last 38 years. I now need to have free time so that I can travel all over the world, all over my country, and enjoy myself.